Naam, mtazamaji, kama inavyokuwa kawaida yake, anaporejea hapa nchini Kenya huwa anapokelewa na wengi wa Kenya kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Na sasa safari hii mambo yamekuwa tofauti. Namzungumzia nani? Namzungumzia yule ambaye ni mgombea ama ambaye analenga kuwa rais wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Fred Matiang'i, ambapo Fred Matiang'i ameweza kurejea hapa nchini Kenya kwa mara nyingine, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejua kama Fred Matiang'i amerejea nchini Kenya, na ambapo alipotua kwenye uwanja wa ndege hata wengi wa Kenya hawakujua kama Fred Matiang'i amerejea nchini, na ambapo aliweza kufululiza moja kwa moja hadi kule kaunti ya Kiambu ambapo ameweza kukutana na viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa. Haya yanajiri wakati ambapo Fred Matiang'i alifanya mkutano na Rigathi Gachagua wakiwa huko Marekani, ambapo tuliweza kushuhudia pia Matiang'i aliweza kutembelea viongozi mbalimbali huko maeneo ya Marekani, naye Rigathi Gachagua akifanya mkutano na viongozi kutoka jamii ya Gusii kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa. Sasa safari hii mambo yamekuwa tofauti sana mtazamaji, kwa sababu Fred Matiang'i ameweza kurejea nchini na hata hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejua kama Matiang'i ameweza kurejea. Lakini iwapo ulikosa taarifa hiyo, ni wazi kwamba Matiang'i ameweza kurejea nchini, lakini safari hii hakuweza kufahamisha mtu yoyote, kwani aliweza kuficha gemu yake. Lakini yule ambaye ni naibu wa rais ama aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua, pia anarejea hapa nchini Kenya ikiwa ni siku ya Alhamisi wiki ijayo, na ambapo wengi wa Kenya wasubiri waone hali itakuwa inakwenda namna gani, ambapo sasa iwapo Matiang'i ameweza kurejea na pia Rigathi Gachagua aweze kurejea, siasa zinaenda kupigwa sasa kuhakikisha kwamba vyama vya DCP na pia wale ambao wanaunga mkono Matiang'i wanaendelea kuweza kunyakua nyadhifa mbalimbali hapa nchini Kenya.